Niko hapa kuhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu, ingali Qurani inapinga. Allah Baba ni Baba Mungu alipenda mwana Yesu akapewa mikononi yake kila kitu.
Mikononi mwake. Amwaminie mwana
Mwenye anaamini mwana wa Mungu Yesu Kristo ana uzima wa milele.
ana uzima wa milele, asiyemwamini
Asiyeamini huyo mwana wa Mungu hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu.
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu Pa
Hiyo ni kitu ya ajabu, kitu ya kushangaza.
kabisa.
Hivyo ndio Qurani anakataa Allah hana mwana, kwa sababu hana nini?
Hana mke.
Hana mke. Jambo la kushangaza, na kama Mungu hajafungua nyinyi Waislamu macho yenu, na Waislamu na Wakristo wako hapa, hii ni wakati mzuri Mungu ametupea ili tuzungumzie imani, imani ya Kristo na imani ya Islam. Mimi ni Pastor Ali, nimeokoka, Yesu Kristo ameniokoa. Niko hapa sasa kushuhudia maandiko takatifu la Biblia. Nashukuru mwalimu ali hapa alizungumza namna ya Qurani inapinga Mungu hana maana. Kama Qurani imepinga, aya imetolewa yote kwa Qurani, anasema Mungu hana mwana, Allah amejifanyia mtoto. Hebu nisomee Qurani 18:4 haraka kwa haraka, Qurani 18:4, alafu nipeleke kwa maandiko takatifu ya Biblia.
18:4 mwalimu,
Qurani inasema hivi, angalieni vile anapinga Allah hana mwana.
18:4 sura Kaf. Na kiwaone wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana,
Hebu soma mzuri.
na kiwaonye wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana.
Ndio. Sasa kwa Qurani hapa anakataa Mwenyezi Mungu hana mwana. Asante. Nisomee Qurani 601.
601 mwalimu inasema hivi. Aha, mtasemaje ala ana mwana na ana mke? Hata wacha nisome vile imeandikwa.
Ndio.
601, enyi mlioamini,
Nyinyi mliamini Waislamu.
msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa. Pole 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 mwalimu, pole.
601, sura ya 6 ya Qurani.
601. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Qurani anasema Allah ni muumba wa mbingu na ardhi.
Inaaminikaje awe na mwana
Inakuwa na mwana namna gani? Kwa sababu
hali hana mke?
ajabu sana, kwa sababu hana mke ndio Allah hana mwana. Utasikia Qurani imepinga Allah hana mwana, sababu ni hana mke. Jamani, hebu fikirieni wanadamu, Mungu anakuwa na mke apate mtoto?
Hapana
Hiyo ni kitu ya ajabu, kitu ya kushangaza.
kabisa,
Hivyo ndio Qurani anakataa Allah hana mwana, kwa sababu hana nini?
hana mke.
Hana mke. Jambo la kushangaza, na kama Mungu hajafungua nyinyi Waislamu macho yenu utashangaa. Qurani hii inakuja kupinga Mungu hana mwana, imekuja miaka 600 baada ya Injili. Baada ya Injili sasa nifungulie Injili, maandiko takatifu la Mungu aliye hai, Mwanzo 6:2.
Ngapi ngapi mwalimu?
Kitabu ya Mwanzo 6:2. Jamani, angalieni.
Aha, Mwanzo 6:2 inasema hivi, wana wa Mungu
Ndio inasema mwana wa Mungu.
walio hao binti za wanadamu.
Asante. Hapa maandiko takatifu katika kitabu cha Mwanzo inatuambia kuna wana wa Mungu kati ya wanadamu na kuna wana wa wanadamu pia wale wa kawaida. Wanaoita wana wa Adamu ni kina nani katika hata kizazi ya Adamu? Nisomee Mwanzo 4:26. Kama uko na kalamu na karatasi, Waislamu ungeandika, ungejua Mungu ya kweli na mwana wa Mungu maana yake ni nini.
Mwanzo
Lakini mbaya uandiki, unasimama tu unakula takbir baadaye. Na kuhubiria injili ya kweli, mwana wa Mungu imeanza huko wakati watoto ya Adam. Hebu soma
Mwanzo 4:26.
inasemaje?
Sethi naye akazaa mwana,
Seth naye akazaa mwana
akamwita jina lake Enoshi.
akaita jina lake Enoshi.
Hapo ndipo watu walipoanza
Hapa ndio watu walipoanza
kuliita jina la Bwana.
kuliita jina la Bwana, kizazi ya Kaini. Hata nyinyi mnajua Qurani na Biblia inazungumza kitu moja, anasema Adam alizaa Kaini na Abel. Kaini akaua Abel. Hiyo ni story iko kwa Qurani na kwa Biblia. Baadaye kizazi ya Kaini ikaanza kuzaa, alafu Mungu akapea Adam mtu anaita Seth. Katika huko watu wanaanza kuita mwana wa Mungu.
Wakaanza kuita jina la Mungu. Hapo ndio maandiko yanasema katika Mwanzo 6, anasema watoto wa Mungu, wana wa Mungu wakaona watoto wa wanadamu. Kuna watu tofauti wawili duniani kuanzia mwanzo. Kuna wale wana wa Mungu, kuna wale wanaita watu wa Mungu, umma ya Mungu. Ni Islamu yote dunia hii, watu wote sote ni watu wa Mungu, lakini wale wameamini Mungu aliye hai ndio wanaita watoto wa Mungu. Kama hujaitika, kama hujajua huyu Mungu wa kweli, wewe si mwana wa Mungu. Alafu nisomee Ayubu 1:6.
Ayubu ngapi ngapi mwalimu?
Ayubu 1:6.
Haya, wacha nifike kule Ayubu 1:6.
Ndio.
Anasema hivi, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu
Inasemaje? Hebu sikiliza hapa. Siku moja wana wa Mungu wamefanyaje?
walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Walienda kujihudhurisha mbele ya Bwana. Angalieni hapa, maandiko anasema wakati ya Ayubu, wana wa Mungu, hawa ni mamalaika wa Mungu, ndio wameipata kibali ya kuita wana wa Mungu. Jina la Bwana Yesu ipewe sifa.
Amen.
Hebu angalia, Allah anakuja mwaka 610 baada ya Injili, baada ya Torati, Zaburi, anasema Allah hana mwana kwa sababu hana mke. Kitu ya kushangaza. Kwani ni adhabu ya Mungu ni kuoa mwanamke akipata mtoto? Hapana. Qurani imekosa, imepinga maandiko takatifu ambayo anasema hata malaika wa Mungu wameitwa mwana wa Mungu.
Kweli.
Watu ambao wameamini Mungu aliye hai wameitwa wana wa Mungu aliye hai. Qurani imekuja kupinga hiyo yote. Alafu angalia tena, hii mwana wa Mungu malaika wameita. Hebu nisomee Luka 20:36.
Luka mwalimu umesema 20:36.
Sisi wa Kristo tumeamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye imani tumejumulika nao, imani malaika ya Mungu katika Ayubu 1:6 wameita mwana wa Mungu, na watu walikuwa wa Mungu wameita wana wa Mungu. Si ati Mungu ameoa mwanamke ametuzaa, hapana. Hebu nisomee hiyo Luka 20:36.
Wala hawawezi kufa tena,
Kwa sababu hii watoto wa Mungu baada ya kufufuka, baada ya resurrection, baada ya kiama, hawatakufa tena, ndio
kwa sababu huwa sawasawa na malaika,
watakuwa sawasawa na malaika.
nao ni wana wa Mungu.
Hebu sikiliza tena, hata mbinguni tutaita wana wa Mungu kwa sababu tumekuwa na malaika sawasawa huko mbinguni. Wa Kristo amen.
Amen.
Waislamu takbir. Asante, Mungu awabariki. Kwa hivyo wapendwa, kuitwa wana wa Mungu ni maandiko takatifu. Alafu tunaona Qurani alisema, mwalimu,
Ndio.
Qurani hata nisisome, mwalimu alikuwa amesoma Qurani 19:83, 88 hadi 92. Qurani anasema kwa sababu wamesema Mungu ana mwana, inakaribia mbingu ianguke, milima ianguke, ardhi ipasuke.
Inakaribia ipasuke.
Jamani, kitabu hii maandiko takatifu iliyotangulia anasema watoto wa Mungu, malaika wameitwa watoto wa Mungu, walioamini Mungu wameitwa watoto wa Mungu. Siku gani milima imepasuka? Hata saa hii hata nikisema wa Kristo, Jesus is the Son of God.
Amen.
Milima imetetemeka,
Haiwezi hata tetemeka.
ardhi imepasuka.
Hakuna kitu imefanyika.
Ajabu sana. Okay. Wacha nikuonyeshe Qurani anapinga nani? Qurani anapinga maandiko takatifu. Nisomee Marko 7, Marko 9:7.
Marko 9:7. Haya, inasema hivi Marko 9:7, nimefika.
Haraka.
Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
Kisha ndio, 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 mpenda wangu. Mungu kutoka mbinguni akasema Yesu ndio huyu mwanangu, msikilizeni yeye. Nisomee tena Yohana 10:36.
Yohana 10:36.
Ehe.
Nimefika mahali pale, inasema hivi Yohana 10:36.
Haya, dakika moja tafadhali. Haya.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, hebu sikiliza maandiko takatifu ya Injili kama unaamini Injili. Qurani imekuja mwaka 610. Maandiko takatifu ya Injili anasema, hebu soma, Baba alitakasa mwana, Baba ni Mungu, alitakasa mwana Yesu.
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa Sababu nimejisema
Akamtuma ulimwenguni. Nyinyi mnamwambia unakufuru Kwa sababu nimejisema mimi ni mwana wa Mungu.
mimi ni mwana wa Mungu.
Qurani anakufuru Baba Mungu, Qurani anakufuru Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ya mwisho nisomee mstari ya mwisho, Yohana 3:35 na 36.
Yohana 3:35 36 inasema
Injili ya Yohana, Injili iliyotangulia Qurani, sikilizeni.
36,
3:35 na 36.
Baba anampenda mwana
Angalia maandiko, anasema Baba anampenda mwana.
naye amempa vyote mkononi mwake.
Baba ni Baba Mungu, alipenda mwana Yesu, akapewa mikononi yake kila kitu.
Amwaminie mwana
Mwenye anaamini mwana wa Mungu Yesu Kristo ana uzima wa milele.
ana uzima wa milele, asiyemwamini
Asiyeamini huyo mwana wa Mungu hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Unapoendelea nyinyi Waislamu, vile Qurani imefundisha kinyume na maandiko takatifu miaka 600 baada ya Kristo, unapoendelea Mungu hana mwana, Mungu hana mwana, unajiongezea laana, laana juu ya laana. Mungu awaokoe. Nauliza swali moja, kuna ndani ya Qurani hata mstari moja anasema Allah ni Mungu ya baba ya Waislamu? Kama huna nyinyi, huna baba, siku ya Kiyama hiyo baba hatasaidia. Aminini Mungu Baba, Yesu Kristo mwana wa Mungu, apate na uzima wa milele, na Mungu awabariki. Asante.
Haya, tumekusikia.
Asante mwalimu.
Wewe mwenyewe ID yako haijaandikwa Pastor Ali Mungu, imeandikwa Pastor Ali jina ya baba yako, bi maana Mungu sio baba yako na unajua. Kwa hiyo usituletee hoja kama hizo. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa Waislamu, nafikiri ni wakati ambapo tunarudi dakika nyingine 5. Dakika 5, alafu tuko Waislamu dakika 5, alafu dakika 5 tena upande wa Kristo. Kwa hiyo namrudisha tena kijana Ahmad dakika 5, weka mambo sawa. Pastor Ali amepita huku na kule na wapi, alafu baadaye turudi upande wa pili tuingie katika waingie, alafu tuende katika kusawazisha.
Bismillahirrahmanirrahim. Pastor amesimama, amelalamika, tumemsikia. Sijui akaanza na Ayubu 1:6. Hebu msomee mwalimu wangu. Ayubu 1:6 ama 2:1, pata yoyote. Hata 2:1 iko sawa.
Haya, 2:1 Ayubu.
Ndio.
Amelalamika sana hapa lakini mtu akilalamika unajua unamuelewa.
Hebu tumsikilize. Tunamuelewa tu.
Haya, ngapi? 2:1.
2:1 ama 1:6 Ayubu tutakayopata.
Inasema ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ndio. Ilikuwa siku moja ambao hawa wana wa Mungu. Sasa pastor akakuja akaenda mambo ya makanisa na akasema hawa wana wa Mungu ni malaika. Ulitoa wapi? Samahani. Alafu akakuja 601 Qurani. Hebu rudia mwalimu wangu.
6:101. Ndio alipitia hapo.
Kiswahili mbaya.
Kiswahili ndio inamchanganya. Nasema hivi.
Alafu system ya Uhuru Kenyatta mafunzo ni free, anaweza rudi.
Ni kweli yeye ndiye Mungu wa mbingu na ardhi.
Yeye ndio Mungu ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikiaje awe na mwana
Inamkinikiaje awe na mwana Pastor akakuja akasema kwa sababu hana mke.
hali hana mke?
Pastor utachomeka bure. Alafu akasema sisi nyinyi Waislamu Mungu wenu hazai kwa sababu hana mke. Hebu Isaya 51.
Inasema hivi, anasema wetu wazai kwa sababu hana mke.
Ndio.
Katika Qur'ani kwa sababu kwanza hamna.
Hakuna kwa sababu.
Haya, 51 Isaia.
Ndio.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi, Bwana ni Mungu. Hebu 25:1 kwanza tuwafundishe watu Bwana ni nani.
25:1 Isaia.
Hiyo hiyo tu Isaia.
Haya, inasema hivi.
Usifunge hiyo 50.
25:1 inasema, Bwana, wewe Mungu wangu.
Ndio. Bwana Bwana tumeona ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Sasa tuendelee hiyo 51.
Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Mungu asema hivi, iko wapi haki ya talaka? Yaani sikiliza, divorce ya mama yenu
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Sasa wewe Mungu wako anazaa kwa sababu wako na mke.
Haya,
Pita hapo na sisi tunapita huko.
kabisa. Yeye anazaa kuna mke, wetu wazaa na mke. Sasa tuchagua.
Waislamu takbir.
Haya,
Waislamu takbir. Yeye anasema ati Mungu wenu hazai kwa sababu ana mke, na kwa Qurani hasemi kwa sababu, nasema ilhadi. Yaani hiyo ni swali wanawekewa question mark. Wanaulizwa hazai, Mwenyezi Mungu hazai kwa ila hawezi kuzaa. Mwenyezi Mungu inamkinikaje awe na mwana ilhali hana mke? Sasa yeye akakuja na imani ya Kikanisa akasema sasa Mungu wenu hazai kwa sababu ana mke. Na sisi tunarudisha kibao. Tunasema Mungu wako anazaa kwa sababu ako na Alafu akasema sijui malaika ni wana wa Mungu.
Na mke.
37 Noble Qur'an umepeleka.
Ndio hii Noble Quran hapa.
37 151 Qur'an.
37 151.
Ndio.
Naona tayari wameanza kulalamika hapa. Hey. Haya, inasema hivi.
Sikwambia upitie huko.
Verily, verily, it is of their falsehood
Is there of their falsehood wale mapagani wale makafiri wanasema,
that the Quraysh pagans say, Allah has begotten.
hebu anzia 50 waelewe.
Haya, or did we create the angels
How did we create the angels, females, while they are witnesses these Arab pagans?
female, while they are witnesses? Verily, it is of their falsehood that they Quraysh pagans say, Allah has begotten offspring, the angels being the daughters of Allah.
Verily, is their falsehood. You say what? Offsprings, the angels. Tunaona sasa hiyo kusema Mwenyezi Mungu ako na malaika wa Mwenyezi Mungu ni wana wa Mungu, hiyo ni itikadi ya makafiri ya kipagani, na wewe pastor anakuja kuitetea.
Ya kipagani.
Samahani,
Alafu inaendelea kusema verily they are liars
ndio verily they are liars, yani wanasema tu uongo, yani kujifurahisha.
kabisa.
Sijui akapitia wapi tena ati
Sema malaika watoto wa Mungu, we muongo.
akapitia sijui 9 Marko, sijui alipitia, hebu muulize alipitia ngapi, tusaidie.
Achana nayo, twende kwingine.
Akasema sijui Mungu akasema, hebu 3:16 sijui ametoa hiyo ama sikumsikiliza.
Haya, 3:16, alafu kwa dakika moja. Tatu inasemaje? Ilikuwa inasemaje hiyo?
3:16 Mathayo, ndio sijui alitoa hiyo.
Mathayo. Haya, 3:16 inasema hivi.
Unajua siku nasikiliza.
Haya, haina tatizo.
Twende mwalimu wangu, sawa, hakuna tatizo tu.
Tawarekebisha tu hakika. Inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Juu kwa akasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, ikashuka, ndio, na tazama,
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye.
ndio, penda wangu ninayependeza. Sasa pasta akakuja akasema huyu ni sauti ni ya Mungu. Pasta, samahani sana. 5:27 Yohana Mathayo.
5:37 Yohana.
Yohana.
Unajua wakisikia kitu wanawekeleanga vile kichwa imewapeleka.
Twende tu.
Wakisikia wanawekelea tu, ndio kawaida yao.
Wanadandia gari yaani anadandia gari kwa bure, utaanguka na utaumia, samahani.
Na Baba alinipeleka amenishuhudia. Anaye Baba alinipeleka amenishuhudia.
Yesu anasema na Baba amenipeleka amenishuhudia.
Sauti yake mkusikia wakati wowote.
Sauti ya Mungu hamkuisikia.
Wakati wowote.
Sauti ya Mungu hamkuisikia wakati wote. Sasa pasta akasema Yesu ni mwongo.
Wala sura yake hamkuona.
Ndio. Sasa pasta akakuja hapa akasema Yesu mwongo, hii sauti ni ya Mungu. Sasa tuchukue maneno ya pasta ama tuchukue maneno ya Yesu? Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Waislamu takbir. Takbir. Kile kijana ameenda vizuri na ameelezea. Ile sauti Mungu anasema, Yesu anasema sauti ya Mungu haikusikikana. Alafu ukisikia sauti imetoka mbinguni useme ya Mungu. Mbinguni kuna malaika na kuna vitu vingi huko utakuja kutaja baadaye, hatuna haraka. Kwa hiyo tuambie sauti ya nani, usije tu na ya Mungu ili Yesu awe mwana wa Mungu. Hapana. Dakika 5 Ali. Na ulipitisha dakika 2 na kijana ametumia 5. Sasa tumia 3.
Unanidhulumu bwana mwalimu, hiyo ni dhuluma. Asante sana wapendwa, mimi ni Pastor Ali, nimeokoka. Yesu Kristo ameniokoa. Niko hapa kuhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu, ingali Qurani inapinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipinga katika Qurani na Nabii Muhammad alifundisha hiyo mafundisho, na Waislamu leo wameamini hiyo. Huna makosa kwa sababu hiyo ni imani yenu. Lakini wapendwa, kabla hiyo imani yenu haijakuja, maandiko takatifu iko hapa ambayo yanatueleza wazi. Kwa hivyo sauti hiyo ni ya nani? Mwalimu ameniuliza. Ndugu yangu, nisomee Petro 1, Petro wa kwanza 1:16 17.
Aha.
Nafikiri hiyo sauti alikuwa anamwambia mahali amesoma Yohana 5:37, ilikuwa Yesu alimwambia Wayahudi waliokuwa wanamkataa, anamwambia nyinyi mtasikia sauti ya Mungu hata siku moja. Ni kweli iko kwa maandiko. Hawa wanapick mstari moja, anafundisha wrongly, wana interpret Bible wrongly, falsely wana interpret, wanachezea maandiko takatifu hapa. Lakini sikia, waliokuwa pamoja na Yesu wamesikia.
Inasema hivi, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu.
Okay, Pita ya pili 1:16. Petro ya pili.
Waraka wa pili wa Petro 1:16 inasema hivi, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Maana wanafunzi wa Yesu Kristo walio pamoja na Yesu walisema, sisi tunapohubiri Injili hatujafuata hadithi tupu, hadithi ya rondo. Hata sisi wa Kristo tunaposema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, sio hadithi tupu, bali ni nini?
tuliwajulisha ninyi nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo
Wanasema tunawajulisha nguvu yetu ya Bwana Yesu Kristo na kuja kwake.
na kuja kwake, bali tulikuwa tumemuona
Pale tulikuwa tumemwona nani?
wenye ukuu wake, maana alipata kwa Mungu Baba heshima
Alipata kwa Mungu Baba heshima. Hiyo sauti sasa utasikia.
na utukufu hapo alipoletewa sauti
Na utukufu hapo alipoletewa sauti
iliyotoka katika utukufu mkuu,
iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu na mpendwa wangu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Kristo yuko hapa, shangilieni Bwana, hata kama ni wachache. Asante. Hata Waislamu baadaye wataenda takbiri, lakini hata hivyo wapendwa, uko hapa ujue ukweli ya neno iko wapi. Sasa ndugu, nisomee, tumefanyika watoto wa Mungu sio kwa sababu Mungu ameoa mke. Vile kweli anasema anapinga, hiyo ni sawa. Hiyo ni majahilia wa Arabu walikuwa wanasema Allah amejifanyia mtoto, wakioa watoto wanaume, wakibakisha watoto wasichana. Hiyo ni historia kweli. Kwa majahilia ya Waarabu walisema Allah amejifanyia mtoto, hiyo ni wrong. Qurani akipinga huko ni sawa, lakini ya maandiko takatifu, Yesu mwana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, huwezi pinga. Maandiko takatifu nasema, nisomee hiyo ndugu yangu.
Haya, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Ndio, ili tuite wana wa Mungu ni upendo wa Mungu Baba. Allah subhanahu wa ta'ala mwaka 610 baadaye akakuja akawakataza Waislamu, semeni Mungu hana mwana, nyinyi si watoto wa Mungu. Hutaona Mungu aliye hai milele kama hujaamini Injili, kama hujaamini neno la Mungu. Usijidanganye, usidanganye nafsi yako wewe Islamu. Mimi nimeokoka kutoka huko, Yesu ameniokoa. Ndugu yangu, nisomee mstari ingine, Yohana 1 mstari wa 13 na 14.
Gani gani mwalimu?
Nimemaliza.
Yohana 1.
Asante mwalimu. 1 mstari wa 12 na 13.
Haya, wacha nifike pale mwalimu. Yohana 1 inasema hivi,
Tumefanyika watoto wa Mungu sio kwa sababu Mungu alioa mwanamke, hana mwanamke, sio desturi ya Mungu wala sio tabia ya Mungu. Hiyo ni tafsiri vibaya wrong. Lakini maandiko yanasema hivi, bali
bali wote waliompokea
wote waliompokea, hata wewe Islamu kama unampokea kama Pasali alipokea Yesu Kristo leo, wewe sheki kwa hapa, hata Waislamu ukipokea unafanyaje?
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Utapewa uwezo ya kufanyika watoto wa Mungu. Si ati Mungu amezaa Mariamu, akatembea na Mariamu vile alitafsiri mwalimu hapa juzi vibaya.
Ndio
Utafanyika mtoto wa Mungu unapoamini mwana wa Mungu.
walioamini jina lake, waliozaliwa
Ehe, tumezaliwa kwa nini?
sio kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili
Sio kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili wa sawa,
wala sio mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, bali kwa Mungu.
wala si mapenzi ya mtu ya mwanamke na mwanaume, bali kwa Mungu. Mungu awabariki Waislamu. Aminini Yesu Kristo mwana wa Mungu, uzima milele yenu. Unapoendelea kukataa, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yenu. Hiyo ni chaguo lenu, endeleeni.
Haya, kwanza Waislamu, nataka tupige takbir moja ya Pastor Ali kukubali